Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Lu'lu'u wal Marjan. Mlango huo ni mlango wa 18 katika kitabu chetu hiki cha pili, au sehemu yetu hii ya pili. Mlango huo unasema babu nahyi anil istinjai bil yamin. Mlango huu unazungumzia makatazo ya kustanji kwa mkono wa kulia. Kustanji kwa mkono wa kulia kwa haja yoyote, haja kubwa au haja ndogo, kisheria haikubaliwi, ila kama utakuwa na udhuru miongoni mwa nyudhuru za kisheria, unaweza ukatumia hiyo. Hadithu Abi Qatada, hadithi ya 151 ni hadithi ya Abi Qatada. Qal, ya kuwa yeye amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhahiri. Idha shariba ahadukum, pindipo atakapokunywa maji mmoja wenu, fala yatanaffas fil ina, basi yeye asipulize yeye au asipumulie yeye fil inai, katika chombo. Idha shariba ahadukum, pindipo pale atakapokunywa maji mmoja wenu au kinywaji cha aina yoyote, fala yatanaffas fil inai, asipumulie yeye katika chombo. Wa idha ata al-khala, na pindipo pale atakapokwenda yeye matapalani akaenda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, fala yamassa dhakarahu biyamini, basi wakati wa kustanji yeye mtu huyo asistanji na akawa anagusa kwa kule kustanji kule, anagusa utupu wake kwa mkono wake wa kulia. Wala yamassa biyamini, Na wala vile vile asijisafishe yeye sehemu ile ambayo iliyotoka najisi ndogo au najisi kubwa, asijisafishe yeye kwa kutumia mkono wake wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallama kakataza jambo hilo. Dhahiri.
Naam.
Idha shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina wa idha ata alkhala fala yamassa dhakara biyamini wala yatamassa biyamini. Dhahiri.
Naam.
Idha shariba ahadukum, basi pindipo atakapokuwa anakunywa kinywaji cha aina yoyote mmoja wenu cha halali, fala yatanaffas fil ina, basi yeye asipumulie katika chombo. Wa idha ata alkhala, na pindipo pale atakapokuwa yeye anakiendea choo au matapalani au sehemu ya kujikusudia akawa yeye anaiendea, fala yamassa dhakarahu biyamini, basi asijisafishe yeye dhahiri
Naam.
uchafu ambao ulioko katika dhakari yake, asijisafishe yeye uchafu ambao ulioko katika dhakari yake biyamini, kwa mkono wake wa kulia. Wala yamassah biyamini, na wala vile vile wala yatamassah, na wala asijisafishe vile vile katika sehemu ya haja kubwa akajisafisha yeye kwa mkono wake wa kulia dhahiri, ila kama atakuwa yeye ana udhuru miongoni mwa nyudhuru za kisheria.
Naam.
Mlango wa 19, babu tayammun fi tuhuri wa ghairi. Mlango huu unazungumzia kuanzia kulia fi tuhur, harisha dhahiri, wa ghairi, na vile vile kuanzia kulia katika mambo mengineyo.
Naam.
Unapokuwa unataka wewe kujitwahirisha au unajitwahirisha, ni lazima uanzie sehemu yako ya kulia dhahiri.
Naam.
Kutoka kulia unaingia kushoto, kulia ukiingia kushoto. Wa fi ghairi, na kuanzia kulia vile vile katika sehemu, katika vitu vinginevyo, unawasalimia watu, unataka watu kuwapa mikono, basi anzia sehemu ya kulia au mkono wa kulia. Kimaliza kulia ndo uende Kushoto. Dhahiri.
Naam.
Ila baadhi ya wanawachuoni wanasema kuwa unaweza ukaanzia kushoto, upande wa kushoto, halafu ukatoka kushoto ndipo ukaendelea sasa na kulia, ukaendelea na kushoto, kama atakuwa yule ambaye aliyoko kulia ni kiongozi, aliyoko kushoto ni kiongozi. Mathalan raisi mwenyewe Muislamu, rais mwenyewe ni mwanamume, basi utaanza kwake kushoto, alafu ukimaliza kwake kushoto ndipo uanze sa kulia, unakwenda hivyo kulia na kuendelea. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo. Babu tayammun, mlango huu unazungumzia kuanzia kulia, fituhuri, katika kujitaharisha, wa ghairi, na sehemu nyinginezo uanzie kulia. Hadithu Aisha ni hadithi ya Bibi Aisha, qalat, amesema, kana nabiyu, alikuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yujibuhu atayammun, dhahiri, akipenda mno, kukimpendeza mno yeye atayammun, kuanzia sehemu yake ya kulia, fi tanauli, katika yeye kuvaa kwake viatu, watarajuli, na kukimpendeza sana yeye kuanzia sehemu yake ya kulia anapokuwa yeye anatana nywele, watuhuri, na akipenda sana kuanzia kulia anapokuwa yeye anajitahirisha.
Naam.
Dhahiri. Wa fi sha'nihi kulli, na anapenda sana kuanzia kulia katika hali zake zote, anapokuwa katika hali zake zote anaanzia kulia. Huo ni mlango wa 20, wa 19 na 20. Dhahiri. Mlango wa 21, babul istinjai bilma. Mlango huu unazungumzia kustanji. Dhahiri.
Naam.
Min tabarruz, kwa mtu ambaye yeye katoka kujisaidia. Unapojisaidia tu haja kubwa au haja ndogo, basi ni vizuri sana, na ndivyo hasa inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, basi wewe ustanji kwa kutumia maji. Hadithu Anas, hadithi ya 153.
Hadithu Anas, ni hadithu ya Anas qal, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yadkhulu al-khala dhahiri,
Naam.
akiingia katika sehemu ambayo iliyokuwa pana katika ardhi dhahiri, akiingia sehemu hiyo ambayo iliyokuwa pana katika ardhi ili kwenda kujisaidia, fa ahmilu ana, basi ninamchukulia mimi wa ghulamin, na kijana fulani tunamchukulia idawa, tunamchukulia chombo mimain, cha maji dhahiri.
Naam.
Tukichukua sisi maji yale tunampelekea mtukufu wa daraja kwa ajili ya kustanjia.
La. Nzuri zako.
Wa anaza, na tukichukua vile vile bakora,
Tunashukuru Mungu. Ni saa ngapi? Itakuwa saa ngapi ndo?
tukichukua bakora tunampelekea
Saa ngapi? Saa 1?
ili bakora ile mtukufu wa daraja aweze kuikitisha chini, na wale wapitaji au na wale watu ambao wanaopita wajue kwamba hapa katika bakora hii iliyokitishwa hapa, bila shaka haya maeneo ya karibu hapa kuna mtu.
Ah, sawa. Wewe shughuli yako ikoje? Poa, poa.
Yastanju bilma, yastanji